Ngoja kwanza tusikilize ushuhuda jamani. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mmojawapo wa kusimama mbele za madhabahu ya Mungu kumwaibisha shetani. Nilikuja hapa,
Hujataja jina lako. Oh, usaidia mic ya mshike sasa, mshike. Toa sauti yako mama tukusikie. Taja jina lako, hujataja. Jamani, analia machozi ya furaha. Sio kwamba kuna uchungu na ana imani kweli kweli.
Kwa majina naitwa Rose Peter. Machozi haya sio ya uchungu, ni ya furaha.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Nilikuja hapa, shetani alikuwa amenivuruga, ndoa ilikuwa imevurugika, uchumi umeyumba, mwanaume anisikilizi, lakini nilikuja nikapokewa na watumishi wa Mungu, baba na mama, nawashukuru. Mlinilea toka 2016, mmeniombea, mmenifungua. Si kwa uwezo wangu, ni kwa huruma na nguvu ya Mungu. Imenibeba mpaka leo. Mungu akatubariki tukapata usafiri. Mungu ametubariki na sisi tumehamia nyumbani kwetu. Katika wale wamama wenye nyumba, na mimi pia ni mmojawapo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa nikiongea mbele za watu sisikiki wala sikubaliki, lakini sasa hivi nina kibali mbele za Mungu. Nikiongea nasikika, yani mpaka sasa hivi wananiita ni Freemason. Namshukuru Mungu kwa hilo. Naomba Mungu aendelee kuwatunza watumishi wa Mungu, aendelee kuwapigania, muendelee kuwapa, yani kuwajaza watu wasiokuwa na imani na kuwapandisha juu. Ni hayo tu.
Asante. Bwana asifiwe. Anasema alikuja hapa hana nini? Usafiri, si ndio? Uchumi ulikuwa umepigwa. Sasa ana usafiri, ni ukweli, na amenunua kiwanja maeneo ya Moshono na amejenga nyumba yake, amehamia siku ya Jumanne. So sio nyumba, amejenga nyumba. Sawa? Ukisema nyumba ni kama kale kakwangu kadogodogo pale, lakini amejenga nyumba. Kwa hiyo mimi nafarijika, na ni mtu ambaye alikuwa mhudhuriaji sana wa huduma hapa, hakosekani hata dakika moja. Lakini nami nikawa namtia moyo, namwambia iko siku tu utang'ara. Jamani, king'are. Hapo siwezi kuendelea mpaka aliofundisha mwezi wa 6 atatupa vyombo hapa, si ndio? Kwa hiyo amesema sasa hivi anaye kibali na Mungu anamuonekania. Sasa tumuombee Mungu macho yake yawe makubwa kidogo, yasiwe ya Kichina zaidi. Si ndio? Ukiangalia unaona kama haoni, lakini anaona mbali kuliko unavyofikiri. Kwenye giza hawa ndio wanaona zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama, sogea hapa. Bana mikono yako ndio. Na kutamkia Mungu akupe awape tena pesa, mjenge na nyumba za kupanga ili mpate baraka ndani. Baba, katika jina la Yesu natamka nguvu yako ya upendo ingie ndani yake. Sawa kabisa. Sasa njoo. Shika hii mic yangu. Sogeza hapo mama. Kaa hapa. Sogea. Nyanyua mkono, nyanyueni mikono wote. Atawaombea na nyie mtaenda kupokea vya kwenu. Kwa sababu alivumilia kwenye ndoa, ndoa ilikuwa chungu, akavumilia mpaka ikapona. Baada ya kupona ndoa, umemsogeza mno mbali. Nataka awe karibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe njoo. Ukiwa umenyanyua mikono nisikilize. Anasema ndoa ilimtesa, ni ukweli. Tukaomba hapa, ikafika mahali wakafunga ndoa yao, wakafarijika katika hilo.
Pamoja na hayo, magonjwa mengi yalipita kwake na familia na mtoto. Mtoto alirudia karibia kufa, nakumbuka. Lakini tulipambana na ule mtoto mpaka leo amepona. Na hajawahi kuacha huduma yeye. Kama anasafiri huwa anaaga, anaenda mahali fulani, mtumishi usiponiona nimesafiri. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa sababu lile gari wamenunua kweli, lakini gari la mume wake. Mume anaweza kuamua chochote, lakini leo anaitwa mama mwenye nyumba. Na wewe nataka nikutamkie kuwa mama mwenye nyumba. Kama una nyumba moja, nenda kaongeze ingine zaidi ya thamani. Kwa kuwa leo ni siku ya kupanda ngazi, ndio maana mnasikia shuhuda kubwa kubwa kama hizo. Basi mdada, weka hivi maiki yako, nyosha mkono namna hii. Waombea hawa watu nao wataenda kupokea. Nyanyua mikono yako, mshukuru Mungu wakati anaomba. Tamka kwa sauti.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wangu, Baba yangu, nina kila sababu ya kuja mbele zako asubuhi ya leo. Baba, ninaomba ukawafunike wana Mispa wote waliokuwa maeneo haya, walinde, wajibu kila wanachokiomba, mfalme wa falme, wapandishe ngazi Baba wa mbinguni, walinde, waonekanie kwa watoto wao, kwenye biashara zao, kwenye nyumba zao, mfalme wa falme, wapandishe ngazi Baba wa mbinguni, waonekanie Baba.
Hivyo hivyo usishushe mikono yako. Nataka nikutamkia kwamba Mungu akakupandishe ngazi. Kila utakachogusa uende ukafanikiwe. Maisha yako yakawe juu tu. Sema maisha yangu yatakuwa juu tu. Sema yatakuwa juu tu. Washa hii mic hawajawasha pale, huyo amezima hii. Nyanyua tu mikono. Angalia utaona inawaka, imezima. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako tena. Sema, e Mungu, na mimi najiambatanisha na huo ushuhuda kuanzia leo katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu nusu dakika. Haleluya. Mhudumu mmoja anamuomba kidogo. Ndio, hebu shika hapa eh. Nataka kuachilia nguvu ya ulinzi sasa, kwa sababu maeneo umehamia ni mageni. Kule watu wengi wanashughulika na nguvu za giza, na wengi kule wanatoa wana wao kwa ajili ya mali, na kule ni wageni wengi wamehamia, wana tabia za ushirikina. Kuanzia sasa nakutamkia nguvu za Mungu zikadumu kwenye kifua chako kwa ajili ya kukulinda wewe na familia yako. Pokea nguvu hii kama ishara ya kukubariki. Mshangilie Bwana kwa makofi. Asante.